Mchongo ni afya, afya yako. Leo unavyoonekana hivi itategemea unakula nini. Kundi ya chakula tunayajua? Kundi la nafaka, mchele, mahindi, ulezi, mtama, vyote vinaingia huko. Lakini katika hilo kundi vyakula vya mizizi vinaingia hapo hapo, sawa, na ndizi mbichi, sawa. Vyakula vya mizizi ni viazi, mihogo, magimbi. Kwa maana yake hivyo vyote viko kwenye kundi la nafaka na hivyo ndo vinatupa wanga. Kundi la pili tuna vyakula asili ya wanyama na mazao yake. Na mazao hivi, wanyama wana mazao kweli? Zao la mnyama, hebu naomba mnitajie. Maziwa. Hey, mko vizuri. Na nyama yenyewe, si ndio? Hilo ndo kundi la pili. Kundi hilo linatupa nini katika vile vinilishe nilivyosema? Tunapata protini, eh? Na hicho kitu ni kitu muhimu sana kwenu, kwa sababu protini sinaujenga mwili, sawa? Lakini hiyo hiyo protini kwa ndani yake kuna mafuta. Siku kwenye maziwa kuna mafuta, na ndo yanatunza kumbukumbu na utengenezwaji wa ubongo. Kwa kama wazazi wakati mwingine wananunua hata vimaziwa tunywe ili akili changamke, sawa? Kundi la tatu ni vyakula jamii ya mikunde, sawa? Kunde, choroko, maharage, mbaazi, njegele, hata vyenyewe ni vyanzo vya protini, japo hiyo ni protini inayotokana na mimea. Kundi la nne ni matunda. Matunda ni kwa ajili ya kuimarisha kinga ya mwili. Kwa hata wewe ukitaka usiwe mtu wa kuugua ugua sana, pendelea matunda. Jingine ni mboga mboga. Mboga mboga na matunda kazi yake ni hii, ni kuimarisha kinga. Kundi la sita, mafuta. Niwaombe sana mpende kutumia hivyo vitu hata nyumbani. Sio ukiona hata baba kila mara analeta nyama, mwambie baba tuletee na matunda.